Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Mtazamaji hujambo na karibu. Leo ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana hapa Star TV Tanzania, na tunakutana hapa kwa minajili ya kujadili mengi zaidi ambayo tumekuwa tukiendelea kujadili kwa takriban wiki hii mzima, na tumekuwa tukikuletea hapa maoni ya watazamaji mbalimbali kutoka katika mikoa tofauti ikiwemo kule Ruvuma, Njombe, lakini vile vile kule Mbeya, bila kusahau Katoro kule Geita. Umepata kutizama maoni ya watazamaji wetu ambao wamekuwa wakifuatilia mahubiri haya ambayo yanaendelea hapa kwa takriban miaka mitatu mfululizo, mahubiri ambayo yamekuwa yakiletwa kwako na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Shukrani zangu nyingi sana zikufikie wewe ambaye sasa hivi tuko pamoja mpaka mwisho wa kipindi. Nafasi hii sasa nikukaribishe uweze kuungana na sisi sasa hivi leo ikiwa ni siku pekee sana kwa ajili ya kufanya tathmini, lakini vile vile kujadili na kuhitimisha rasmi matangazo haya ambayo yamekuwa na wewe kwa muda wote huo ukijifunza neno la Mungu. Basi karibu sana popote pale ulipo uweze kuungana na sisi sasa hivi. Leo niko na ugeni hapa ofisini, nitarejea hivi punde kwa ajili ya kukutambulisha, lakini kabla hatujaendelea basi nipate kupata ombi kutoka kwa mchungaji wa shule ya sekondari ya Gilgal. Tuko naye hapa pia leo, ni miongoni mwa wale wageni ambao tumewalika hapa. Basi yeye aweze kutufungulia kipindi chetu hiki kwa maombi, alafu baada ya hapo mimi nitarejea hapa kwa ajili ya kuweza kuanza rasmi mjadala wetu. Mimi naitwa Dickson Kanyika, tafadhali karibu.
Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunashukuru kwa upendo wako. Umekuwa pamoja nasi katika mikutano hii ambayo imeendelea ya Wito Wenye Baraka. Jinsi ambavyo kitabu cha Ufunuo kimeendelea kufunuliwa kwa watu wako ili ya kwamba tuweze kupata uzima wa milele. Tunashukuru kwa kumtumia mtumishi wako Mwinjilisti Andrew Chikwanda. Katika mjadala ambao tunaenda kufanya katika siku ya leo kama sehemu ya kutamatisha kitabu hiki cha Ufunuo, tunaendelea kualika uwepo wako ya kwamba kila mmoja atakayeweza kusikia sauti na maneno ambayo umekusudia kwamba waweze kuyasikia watumishi wako kwa siku ya leo yakaweze kuwa baraka kwa kila mmoja wetu. Tubariki sote kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Naam, mtazamaji, nimerejea hapa sasa rasmi baada ya mchungaji kuweza kutufungulia kipindi chetu kwa maombi, na tuko hapa kwa ajili ya kujadili mengi mazuri, lakini zaidi itakumbukwa kwamba mahubiri haya yameanza, nimekukumbusha hapo awali kwamba tangu mwaka 2020 rasmi yaliweza kuanza, na kumbukwe tulianza na Ushuhuda Wangu, ikaja vile vile Wito Wenye Baraka, na tumeendelea kukichimba kwa undani zaidi kitabu cha Ufunuo. Sasa kimekuwa kikizungumzia kwa undani sana. Leo tutajaribu pia kuangalia kwa nini pengine kitabu cha Ufunuo hasa haswa, lakini pia neno Sabato limekuwa likiimbwa mara nyingi sana. Pengine leo utapata nafasi pia ya kufahamu kwa nini Sabato pia imekuwa ikizungumziwa sana katika masomo ya kitabu hiki cha Ufunuo ambacho awamu hii tumekijadili kwa undani zaidi. Basi kwa muda huu ni nafasi ya upekee sana, naomba nikutambulishie wale wageni tulioshiriki nao hapa studio leo, nikianza na mimi mwenyewe naitwa Dickson. Mtazamaji karibu sana, na nianzie mkono wangu wa kulia pale, mchungaji, bila shaka nianze na wewe. Karibu sana watazamaji waweze kufahamu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Mchungaji Elisha Elias Magongo, ni mchungaji katika shule ya Gilgal Secondary.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Pamoja naye ni hamie mkono wangu wa kulia ninaye mama pale, na leo tumepata kushiriki naye hapa. Watazamaji kwanza wangependa kufahamu. Mama, karibu sana.
Asante.
Ninayo furaha sana leo kushiriki pamoja nawe.
Amina.
Karibu sana, watazamaji waweze kufahamu.
Asante. Kwa jina naitwa Lucy Chikwanda.
Asante sana, karibu sana mama.
Asante sana.
Naam, pamoja naye narejea mkono wangu wa kushoto vile vile ninaye mwalimu.
Asante.
Tumekuwa na yeye siku chache zilizopita pia katika mahubiri ambayo yamekuwa yakiendelea hapa.
Ni kweli.
Karibu sana mtazamaji, ana hamu sana kujua.
Ni sahihi. Asante. Nashukuru sana mtangazaji.
Karibu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Kefa Jafet Mayala Mshuda. Ni mwalimu katika shule ya sekondari Gilgal Secondary School.
Okay.
Ni mkuu wa shule.
Mkuu wa shule ya sekondari ya Gilgal, na nimekuwa nikikukumbusha pia mtazamaji, una nafasi pekee ya upekee sana kumleta mtoto wako hapa, na ukifika usisite kumuona huyu hapa ndiye mkuu wa sekondari ya Gilgal.
Asante.
Yeye ndiye ambaye anapata nafasi kubwa ya kuhakikisha mwanao anapata elimu Yenye upekee kuanzia kiroho, lakini vile vile kimaadili yetu ya Kitanzania, lakini vile vile hata elimu yake pia ya kitaaluma kuhakikisha anafanya vizuri. Basi yeye ndo ana nafasi yote ya kusimamia hayo yote. Mlete mwanao hapa Gilgal Sekondari, lakini vile vile tunayo shule ya msingi ya Gilgal ambayo tunapokea mtoto wako kuanzia miaka 2, anapata malezi mazuri kabisa ambayo ni ya kumpendeza Mungu, lakini vile vile hata kuendeleza maadili mema ya Kitanzania. Mimi naitwa Dickson. Mtazamaji, tunaendelea sasa na utambulisho. Hatimaye ninaye hapa mkurugenzi, lakini vile vile ndiye mwinjilisti na mnenaji mkuu wa vipindi hivi ambavyo vimekuwa vikiendelea hapa vya matangazo haya, mkutano wa Injili. Mwinjilisti, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Nimefarijika kukuona tena leo ana kwa ana kwa ajili ya kuendesha huu mjadala.
Ndio. Amina.
Naam, tumkumbushe mtazamaji yule ambaye leo ni mara ya kwanza kabisa kukuona.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Andrew Chikwanda, ni mwinjilisti na nimekuwa nikihubiri
Naam.
katika vipindi tofauti tofauti, na kwa namna pekee nimepata msukumo wa uwezo wa Roho Mtakatifu kuweza kuambia Watanzania na ulimwengu kwa ujumla habari njema za wokovu.
Ndio. Ni kazi nzito ambayo imekwenda kwa muda mrefu kidogo.
Ndio.
Na si jambo rahisi. Mimi nikupongeze sana kwa hilo kwa niaba ya mtazamaji wetu.
Amen, amen. Amen.
Basi mtazamaji, huyu ni mwinjilisti ambaye pia ni mnenaji mkuu. Tumekuwa na yeye hapa kwa muda wote huo tukijaribu kujifunza neno la Mungu, na ndiye ambaye amekuwa akikuletea chakula hicho cha uzima. Basi karibu sana, na moja kwa moja sasa tuanze kwa kuangalia tathmini ya kile ambacho wewe mtazamaji umekuwa ukijifunza hapa kwa muda wote ambao tumekuwa na wewe hapa. Nianzie kwako mchungaji, kama ambavyo nimekuwa nikikupendelea hapa kukupa nafasi ya kwanza kabisa. Mchungaji, karibu sana. Umekuwa ukifuatilia mahubiri haya kwa muda wote ambao tumekuwa sote hapa kwa ajili ya kufuatilia mahubiri haya.
Ndio.
Hebu nipe tathmini ya kile ambacho kimefundishwa. Nini hasa ambacho cha kipekee umekiona ambacho unadhani pengine kikishikiliwa na kikafuatwa ipasavyo huenda tukafika kule ambako tuliahidiwa?
Asante. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kitabu cha Ufunuo kimekuwa mbaraka mkubwa sana kwa wanadamu wote ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ni mafundisho mengi yametolewa sana. Mwinjilisti ametumika kwa namna ya pekee, Mungu amemtumia kwa namna ya pekee kuweza kutoa ujumbe ambao utasaidia walimwengu wa sasa wanaojiandaa kwa ajili ya kuingia mbinguni. Ujumbe wa kitabu cha Ufunuo, moja ya vitu ambavyo vimekuwa baraka sana na vimeendelea kuwasaidia watu wengi ni juu ya manabii wa uongo. Ni fundisho ambalo limekaziwa sana ya kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao sasa manabii wa uongo wametapakaa kila mahali.
Ndio. Naam.
Kila mahali unadanganywa, unadanganywa. Ulimwengu umeendelea kudanganywa, wakipotezwa sana, wakiendelea kumfuata ibilisi pasipo kujua. Lakini kupitia mafundisho ya kitabu cha Ufunuo imeweza kuwekwa wazi sana ya kwamba inahitaji umakini sana kuweza kujua kwamba hawa ambao wanakuja kwa kutumia jina la Yesu, kwa sababu kila mmoja anakuja kutumia jina la Yesu, hata yule nabii wa uongo anakuja anatumia jina la Yesu kwamba Yesu amenifunulia, amenifunulia.
Ndio.
Wameendelea kufanywa hiyo miujiza mbalimbali, wameendelea kutendewa, lakini wameendelea kupotea sana. Ni kwa sababu tu wameshindwa kusoma Biblia.
Ndio.
Sasa kitabu cha Ufunuo kimetufunulia vizuri kabisa ya kwamba manabii wa uongo wapo na tutawapima kwa kupitia misingi ya Biblia peke yake.
Naam.
Ikiwa wanaenenda kulingana na misingi ya Biblia, mafundisho ambayo yako ndani ya Biblia, wakizingatia kanuni, wakitunza sheria za Mungu ama amri za Mungu zilizo katika Biblia, hao ni watu ambao wametumwa na Mungu. Lakini ikiwa wananena kile ambacho kiko kinyume na kile ambacho kiko ndani ya Biblia, ambayo Biblia imezungumza kama ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote, ina maana kwamba hao ni manabii wa uongo, na inatupasa kabisa ya kwamba tuchukue tahadhari za kutosha ya kwamba tunapowaendea hao kwa labda kwenda kuombewa, kupata mibaraka, hao hawana mibaraka, hawana mibaraka yoyote ile, lakini tujue tu ya kwamba ni manabii wa uongo ambao wanatupeleka katika upotevu. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji na watazamaji, tunaishi katika ulimwengu ambao sasa hawa manabii wametapakaa kila mahali, na wanapojiita wanajiita kwa kutumia jina la Yesu.
Ndio.
Na Biblia iko wazi kabisa kusema kwamba si kila aniitaye Bwana Bwana atafanya nini?
Ataona ufalme.
Atauona ufalme wa Mungu. Na kwa sababu hao wameendelea kuwepo, tuwapime kwa kutumia tu kweli ya Biblia.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Asante sana, ufafanuzi mzuri na bila shaka tumepata kuona vizuri sana.
Asante.
Nirejee kwake mama.
Kwa upekee sana tuzungumze na wewe hapo. Umemsikiliza mchungaji pale, lakini pia umekuwa ni miongoni mwa wale wamekuwa nafasi ya karibu sana katika kuhakikisha mahubiri haya yanamfikia mtazamaji wetu.
Ndio.
Kipi hasa ambacho unadhani tunapaswa kukizingatia, hususan vijana wa kike wanapaswa kuchukua nini hasa katika haya mafundisho ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda wote huu? Karibu sana.
Asante sana. Mimi nimejifunza kuhusu habari ya kitabu cha Ufunuo. Ni kitabu kizuri kinachoweza kumwandaa mtu akaweza kumjua Mungu kikamilifu.
Naam.
Na kuhusu vijana wetu, inatakiwa vijana wetu waweze kuwa waaminifu. Wakikifuata kitabu cha Ufunuo, nafikiri wanaweza kuwa waaminifu zaidi.
Ndio.
Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Ufunuo kinasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu.
Naam, naam.
Kwa watoto, mabinti, vijana wakiwa na subira ya kumtazama Kristo au wakimpokea Kristo katika maisha yao, watakuwa na subira ya kumwona Yesu mara ya pili anapokuja.
Nije kwako Mwalimu Kefa Mshuda, rafiki, karibu sana.
Asante sana.
Swali hilo hilo nalielekeza kwako. Tathmini yako ni ipi katika kile ambacho kimekuwa kikiletwa hapa kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku?
Jambo la kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anaendelea kutupatia uhai, lakini namshukuru sana Mungu ambaye alitoa njozi kwa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Chikwanda kwa ajili ya kufundisha kitabu hiki cha Ufunuo. Ukweli ni kwamba wengi tumebarikiwa, kianza na mimi nimebarikiwa na wengine ambao wanafuatilia vipindi hivi. Acha niseme kitabu cha Ufunuo kama tu neno lenyewe Ufunuo, ambao kwa lugha ya asili ni Apokalipsi. Apokalipsi hii inamaanisha kufunuliwa ama ufunuo. Maisha ya kwamba ukianza tuna maneno ya mwanzo ya kitabu yanaanza kwa kusema ufunuo wa Yesu Kristo. Na moto wetu wa mwaka huu wa mahubiri hayo tuliokuwa tunaenda nao, ndugu mtangazaji, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
What?
Kwa hiyo kumbe nadharia ya watu kuambiwa kwamba kitabu hiki ni kigumu ni uongo. Hivyo kumbe Mungu aliyemtumia mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuongea nasi kupitia kitabu hiki tumejifunza mengi. Kubwa zaidi ni kwamba kitabu hiki katika ile kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 3 anasema heri asomae na wao wayasikiao maneno ya kitabu cha maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Ndio.
Kwa nini anasema heri? Heri kwa lugha rahisi abarikiwe, ama amebarikiwa yule anayesoma na anayesikia. Kwa kumbe tunaosoma na wale wengine ambao wanasikia, ukifuatilia kuna heri. Kwa lugha rahisi kuna baraka. Na mwisho anamaliza kitabu hiki cha Ufunuo tu anasema amina na uje nani? Ewe Bwana. Kwa kumbe anayesikia, anayesoma bado wote wanabarikiwa na wanapomngoja nani? Kristo. Kwa kumbe unabii huu wa kitabu hiki ni baraka kwa watu wote.
Amen.
Asante.
Ni kuna misemo pia ambayo nimekuwa nikisikia si mara moja ama mara mbili, wanasema kwamba kitabu cha Ufunuo ni kimefungwa, hakiruhusiwi tena kusoma.
Naam.
Kwa nini haya yamekuwa yakizungumzwa pengine?
Yanakuja haya ni kwa sababu ya mambo ambayo yamezungumzwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Ukweli ulio ndani ya kitabu cha Ufunuo unazungumza ratiba ya Mungu tangu mwanzo na ujumbe kwa watu wake.
Okay.
Kwa wale ambao wanatumika kama mawakala wa shetani ambao wanazungumza kwenye kitabu, ndio ambao wameelezea nadharia ambayo mchungaji ametoka kusema.
Ndio.
Manabii wa uongo wanaelezea nadharia iliyo mbovu kwamba watu waone hiki kitabu ni uongo, halafu waone kama ni kigumu, na watu sasa wapewe kitu kirahisi rahisi. Unajua wanadamu wengi wanapenda kitu kirahisi mtanga, vitu vilaini laini ambavyo vinawatia moyo.
Rahisi na.
Wakipewa ujumbe mgumu wanaona kama vile wanatukanwa ama wanaona kama vile wanashushwa hadhi, lakini kumbe ni ujumbe wa kweli wa Mungu mwenyewe.
Naam, ni Mwalimu Kefa Mshuda ametoka kumaliza hivyo punde. Na hiyo basi inanipa nafasi, baada ya kupata hiyo tathmini, inanipa nafasi ya kuungana na mwinjilisti Andrew Chikwanda moja kwa moja. Mwinjilisti, karibu sana kwa mara nyingine.
Asante sana, asante sana.
Naam, umesikia tathmini ya kile ambacho tumekuwa kikifundishwa hapa kwa muda wote huu.
Amen.
Kwanza tuanzie hapo. Tuanzie hapa kwanza. Kile ambacho ulikuwa umelenga kukifikisha, unaona kimefika kulingana na maoni haya machache ambayo tumepata hapa, lakini vile vile maoni ya watazamaji ambayo hivi punde yamekuwa yakienda.
Kwa ujumla, maoni mbalimbali ambayo watazamaji wangu ambao wameendelea kufuatilia vipindi hivi inaonyesha kabisa ujumbe wameuelewa.
Ndio. Okay.
Unajua kitabu cha Ufunuo mwanzoni kilifikirika kwamba ni kitabu kigumu sana, lakini kwa neema ya Mungu kupitia mahubiri haya watu wengi licha ya ya maoni ambayo tayari yametolewa hivi karibuni, lakini zile meseji nyingi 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 sana zinamshukuru Mungu kwamba Mungu amewawezesha kukielewa kitabu hiki kwa wepesi kabisa na kwa uzuri, na kwa namna hiyo wamegundua kwamba Mungu ni pendo, na kwa sababu hiyo Mungu hajaficha jambo lolote kwa watu wake.
Ndio.
Na ni kusudi la Mungu kwamba mwanadamu aokolewe, si kusudi la Mungu kwamba mwanadamu apotee.
Ndio.
Hapana, ni kusudi la Mungu mwanadamu aokolewe. Ndio maana ametupatia kitabu hiki. Kitabu hiki mtangazaji na wasikilizaji, watazamaji wangu, ni kitabu chema sana, ni mbaraka na ni hazina ambayo Mungu ametupatia sisi wanadamu.
Sawa sawa. Tumekuwa tukijifunza mengi sana kwa muda wote huo, lakini mahubiri ya mwaka huu ni kama yamekuwa ya tofauti kidogo.
Ndio.
Ufunuo, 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 Sabato, Sabato, Sabato.
Ndio.
Kwa nini?
Mtangazaji Dickson, ni kweli kitabu hiki si rahisi kama tulivyosema, kwa sababu watu walikuwa wamepokea mawazo na mawazo kwamba kitabu kigumu na hakihitajiki kukifundisha, lakini ukijinyenyekeza mbele za Mungu, kitabu hiki utagundua, kwa sababu Biblia yenyewe inajitafsiri.
Ndio. Ndio.
Na kwa maneno mengine nikisema kwamba kupitia Biblia unaweza kukielewa kitabu hiki cha pekee sana. Lakini pia ufunuo wa Roho wa Mungu ambaye anatujalia, mimi kama mwinjilisti, kanisa ambalo linashika amri za Mungu, Mungu amewajalia kuweza kukielewa kitabu hiki kwa uzuri.
Ndio.
Lakini sasa haitanisaidia mimi kama mimi nikakielewa, lakini Watanzania wenzangu ambao tunaishi nao katika ulimwengu huu, na pia kumbuka kwamba Yesu Kristo alituambia kwamba enendeni ulimwenguni mkaihubiri nini?
Naam. Injili.
Injili. Kumbe tuambie na ukweli, kitabu cha Ufunuo ni injili ya ajabu sana kwa ulimwengu. Na hivyo tunaipeleka injili hii kwa namna hiyo ili watu waelewe, Watanzania, Afrika Mashariki na ulimwengu mzima wakielewe kitabu hiki, waone mbaraka mkubwa unaopatikana kutoka katika yale ambayo ya Mungu wetu ametupatia, ili tujue hila za shetani, kwa sababu adui yetu sisi wanadamu ni shetani, na Mungu anatuonea huruma sisi wanadamu, na ndio maana ametufunulia haya mambo yaliyo mazuri sana, ili tuweze kujua adui ana hila gani, adui ana mipango gani. Unajua Bwana Dickson, hakuna kitu chema kama kujua adui yako nyendo zake, basi wewe plani yako itakuwa ni rahisi sana kuweza kumshinda.
Naam. Ndio.
Sasa Mungu wetu kwa sababu anatupenda sisi wanadamu, ndio maana ametupatia kitabu hiki cha Ufunuo.
Kumdhibiti, ndio.
Na kwa sababu hiyo kupitia hiki tutajua kabisa hila zote za shetani na tutazikwepa. Lakini kinachohitajika kuwa wanyenyekevu na kukubali kile kilichoandikwa.
Naam.
Hapo tunaweza kuokolewa.
Asante sana mwinjilisti. Hiyo umezungumzia ni kwa upande wa hicho kitabu cha Ufunuo.
Ndio.
Kwa nini sasa kila siku Sabato? Manake ni miongoni mwa maswali ambayo nimekuwa nikikumbana nayo kwamba Wasabato wamekuwa wakihubiri sana Sabato, Sabato, Sabato kuliko hata kitu kingine. Sasa pengine leo utujulishe ni kwa nini hasa pia Sabato imekuwa ikishikiliwa sana.
Ni sawa kabisa mtangazaji, labda niseme hivi, unajua hata wewe ukivaa nguo nzuri alafu labda kuna doa fulani au ndege amedondoshea kinyesi chako kwenye ile nguo nzuri uliyoivaa, basi mtu mwema atakwambia, mheshimiwa, hapa kuna tatizo hapa, hebu tutafute kitambaa tupukute.
Ndio. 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 Ndio.
Mwenye hekima atasema, nakushukuru sana bwana.
Naam.
Ndio ilivyo. Sasa Sabato ni moja ya amri, lazima tuelewe, ni moja ya amri za Mungu kati ya zile amri 10, hii ni mojawapo.
Naam. Ndio.
Alafu kumbuka kwamba amri zingine, kwa mfano usiue, usizini, ni amri ambazo zinatendeka kwa siri siri sana, ambazo si rahisi kugundua fulani anafanya hivi.
Ndio.
Lakini hii Sabato imevunjwa na ulimwengu kwa makubaliano.
Okay.
Unaona, kwa makubaliano, na matokeo yake wanadamu wengi wamefika mahali hawaelewi kwamba, wanafikiri kwamba Sabato ya siku ya saba ya Jumamosi si kitu cha maana sana. Unaona hiyo? Na wamefuata siku ambayo kwa kweli haijaandikwa katika Biblia. Kwa mfano Jumapili ambao wengine wanasema Dominika. Ukweli kabisa, mfuatiliaji yote wa Biblia anaweza kutambua kwamba Jumapili haimo katika Biblia.
Naam, naam.
Sasa ila Sabato imetajwa, imerudiwa katika Biblia. Sasa sisi kama wainjilisti lazima tusome nyakati, tuwaambie watu kile ambacho kwa kweli, ili waweze kwenda mbinguni, basi wakubaliane na hiyo.
Okay. Naam.
Na ndio maana Sabato ya siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi ni kweli imeandikwa na ni kweli imevunjwa na wanadamu, ni wachache sana ambao wanaitunza.
Ndio.
Lakini sasa sisi ambao Mungu ametujalia kutupatia maono, lazima tuambie ulimwengu. Haijalishi gharama itakuwa kiasi gani. Lazima tuambie ulimwengu ili kizazi hiki kiweze kuokolewa, kwa sababu tunataka wanadamu wengi waokolewe.
Sawa sawa.
Yesu anapokuja akute watu wengi wamekubali kuzitunza amri za Mungu.
Sawa sawa.
Asante.
Mwinjilisti, kabla sija achana na wewe, nizungumze na wewe jambo moja. Na swali hili nakumbuka katika mjadala uliopita pia nilijaribu kuliuliza kwamba mtazamaji mmoja alinipigia simu na kuniuliza kwamba yeye anafuata kila kitu ambacho Biblia imeelekeza.
Ndio.
Changamoto pekee tu ni kwamba hasali siku ya Sabato, manake yeye sio Msabato, lakini vile vyote ambavyo Biblia imeelekeza anavitekeleza kwa asilimia zote.
Ndio. Ndio.
Je, pindi ujio wa Yesu mara ya pili utakapokuja, atahesabika kama mkosefu ama la?
Amina, swali hilo ni jema sana. Na mimi ningesema kwamba Bwana asifiwe. Watu wanampenda Mungu, wanampenda Yesu, wanajaribu kutafuta kila njia kuhakikisha kwamba wanafuata kile ambacho Mungu anasema. Lakini pia Yesu anatuambia kwa sema ameona mambo mema mazuri ambayo unayafanya. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 2, anazungumza pale, anasema nimeona, kitabu cha nani, kanisa la Efeso analiambia kwamba nimeona mambo mazuri unayoyafanya, lakini nina neno juu yako, umeuacha upendo wako wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Sasa anaposema umeuacha upendo wako wa kwanza, maana yake anakurejesha. Unajua Mungu anatufahamu sana, anakurejesha kuyatii mapenzi ya Mungu.
Naam.
Unaona hii? Sasa ujumbe ambao utahubiriwa ulimwenguni na ambao umeanza kuhubiriwa katika vipindi mbalimbali unatutaka sasa kumcha Mungu na kuzitunza amri zake, maagizo yake yote, ikiwepo na Sabato.
Ndio. Naam.
Kumbe yeyote anayesema kwamba mimi ninatunza amri zote 4, hizi 10, 9 isipokuwa hii Sabato, anakutana na jambo ambalo Yakobo analizungumza katika Yakobo 2 mstari wa 10 na 11.
Ndio.
Anasema mtu awaye yote akishika amri zote ila akavunja moja ya amri hizo, basi
Amri zote.
amevunja amri zote. Sasa ndio hili ambalo sisi tunawiwa kuambia wanadamu wenzetu, kuikanyaga Sabato, kuivunja amri ya Sabato ni sawa umevunja amri zote.
Aha, kwa hiyo
Lakini pia unaweza kutunza Sabato lakini ukawa mzinzi, ambao ni mambo yanafanya kwa siri hayo, ambayo sasa ni mmoja mmoja tunayahubiri kwa ujumla, lakini unakuwa mzinzi pia, na wewe unakutana na hilo hilo kwamba umeingia katika hatia.
ukavunja hizi zingine. Tii amri ya Sabato lakini umevunja hizi.
Unaona, kumbe tunapaswa kwa kweli kwa neema ya Yesu Kristo kutii amri zote, ikiwepo na Sabato ambayo dunia imekubaliana kuivunja na kuiharibu.
Okay. Mtazamaji, bila shaka umepata sasa uzuri, na wewe ambaye uliniuliza swali hilo leo, nina imani kwamba umepata majibu mujarabu kabisa ya kile ambacho ulikuwa umekiuliza. Asante kwa sababu umeendelea kutuchagua sisi hapa Star TV Tanzania, na asante kwa sababu umeendelea kufuatilia kwa uzuri kabisa. Basi tunaendelea, huu ni mjadala ambao leo unafanya tathmini ya yale mahubiri au vipindi vya mkutano wa Injili ambavyo tumekuwa tukivirusha hapa Star TV Tanzania. Asante kwa kuchagua, na nikukumbushe pia una nafasi ya kumleta mwanao hapa Gilgal Sekondari. Hawa ndio wadhamini wetu wakubwa kabisa ambao wanatufanya sasa hivi tunaendelea kuwa na wewe hapo, na ndio ambao wamefanikisha zoezi hili zima la kukufikishia vipindi vyote hivi vya mkutano wa Injili ambao umekufikia kutokea hapa mkoani Njombe. Basi ni nafasi pekee kwako kuweza kumleta mtoto wako aweze kusoma hapa ili aweze kupata malezi yatakayomsaidia si tu kielimu, lakini vile vile katika malezi yake ya kiroho akawa salama salmin. Mimi ni Dickson Kanyika na kukumbusha, endelea kubaki hapa hapa na tunaendelea na mjadala wetu.
Bara lile lililopambwa vizuri.
Mmesikia maelezo vizuri sana ya mwinjilisti Chikwanda.
Ndio.
Nirejeshe kisemeo kwako Mwalimu Kefa Mshuda kwa ufupi sana, kutokana na muda wetu pia sio rafiki. Miongoni mwa masomo mengi ambayo yamekuwa yakifundishwa hapa ni pamoja na somo la manabii wa uongo. Na swali hili pia nimekuwa nikiwauliza baadhi ya watazamaji kwenye mijadala iliyopita. Manabii wa uongo tunawaona na tunawatambuaje pengine?
Asante. Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao na matunda yao. Ndivyo inavyosema hivyo. Unapozungumza manabii wa uongo, kitabu cha Ufunuo kimeeleza. Ukisoma Ufunuo 13 mpaka 17, hapa kimeeleza mambo mengi sana ambayo ndio wengi yawezekana wakati mwingine anasema tazama, tazama roho tatu mfano wa nini? Wa chura zinazungumza, roho tatu mfano wa chura zinazungumza, tena zinazungumza maneno ya makufuru, na wakati mwingine anazungumza pale. Kwa nini anazungumza hapo? Na nabii tena anasema na nabii wa uongo akafunuliwa. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo. Lakini pia ukisoma hayo hayo maneno ambayo yanazungumza kitabu cha Ufunuo, mwenye ufunuo mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo amezungumza katika Mathayo 24. Anazungumza pia, angalieni na waambieni kutatokea manabii wa uongo, tena watawadanganya yumkini hata walio wateule.
Wateule.
Kwa hiyo kumbe katika manabii wa uongo hawa leo tunaona ni wapo, ni wengi kweli, na wana spidi ambayo kwa kweli shetani, kama mwinjilisti alivyosema, shetani hana huruma na sisi, anataka kuondoka na watu. Kwa hiyo na muda wake ni mchache, maana kitabu kimesema muda ni mchache. Ufunuo 3 mstari wa 10, 1 mstari wa 3 anasema muda ni mchache sana. Kwa sababu muda ni mchache, kwa nini? Ndio maana sasa kitabu kinatufunulia, angalia kuna manabii wa uongo watatokea, na manabii watawadanganya mkini hata walio wateule.
Asante sana, tarejea kwako baadaye. Mama, umesikia maelezo ya Mwalimu Mshuda hapa.
Ndio.
Muda ni mchache, na kwa hivyo basi shetani anakwenda kasi kweli kweli kuwatumia wale manabii ili kuweza kuondoka na mkurulu wa wale watu ambao anawahitaji.
Ndio.
Tufanye nini basi?
Mimi nafikiri kwamba tuzingatie kuhusu neno la Mungu, kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Ufunuo pale 22 na ule mstari wa 18, anasema kitabu kinasema kwamba kinamshuhudia kila mtu. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno haya kuweza kuyashika.
Ndio.
Anasema usipunguze neno wala usiongeze neno.
Na wala usiongeze neno.
Kwa pale tunapopunguza neno, iwe kwa njia ya kuto kuabudu siku ya Sabato, iwe kwa njia ya uzinzi, kwa uongo, tayari umepunguza neno la nani? La Mungu.
Na Mungu ndio.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana kuto kupunguza neno la Mungu wala kuongeza, bali tutii kila ambacho Mungu anakisema. Kama Mungu amesema tuitunze Sabato, basi tutunze Sabato kwa unyenyekevu tukimshukuru Muumba wetu.
Amina.
Tusipunguze wala tusiongeze.
Amina.
Naam.
Ukiona mtu anapunguza au anaongeza, uwe na mashaka, huyo ndio nabii wa uongo.
Okay. Sawa sawa, usipunguze neno wala usiongeze neno, maana hata kwenye Biblia pia imeandikwa kwamba vyote vitapita lakini neno litasimama. Na hiyo ni katika kuhakikisha kwamba ile ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka itatimizwa kama ambavyo inapaswa kutimizwa. Mtazamaji, tunaendelea. Mmemsikia mama pamoja na mwalimu, na kwamba kasi ambayo shetani anakwenda nayo pengine ni ya hali ya juu.
Ndio. Ni hali ya juu kabisa.
Tuna nini hapo cha kuongeza?
Shetani anatamani sana watu wengi waangamie. Na hafurahishi kuona watu ambao wanafuata amri za Mungu. Na anachukizwa sana hasa watu wanaposikia amri za Mungu. Injili inapohubiriwa anachukia kwa sababu anaona kwamba wateja wake wanatoka. Wito wangu tu ni kwamba ikiwa wewe umeamua kuwa msafiri wa kwenda mbinguni, tumia Biblia kama msingi wako wa imani.
Amina.
Okay.
Hebu fanya kuamka kusoma kitabu cha Ufunuo. Utakwepana sana na hawa manabii wa uongo. Watakapokuja kudanganya, wewe utasimama imara na Yesu, kwa sababu yeye ndiye aliyekuita, ndiye aliyekufunulia kupitia kitabu cha Ufunuo. Yeye ndiye anayekuongoza kwamba fanya hiki na hiki ili kuweza kurithi uzima wa milele. Madanganyo yote ya Ibilisi utayakwepa, au manabii wa uongo utaweza kuwakwepa. Barikiwa.
Sawa sawa. Kabla sijaondoka kwako, kuna somo mojawapo ambalo tuliwahi kulisoma linazungumzia alama ya mnyama.
Ndio.
Tukitizama hapa tulipo sasa hivi na alama ya mnyama, tunaona tayari ni kama kwa kiasi kikubwa inaendelea kutekelezwa, sivyo?
Kabisa.
Wapi hasa tunapaswa kusimamia ili kuhakikisha kwamba pengine tunapata wasaa wa kuepukana na haya?
Kuweza kuepukana na haya ni kupitia msingi wa Biblia. Alama ya mnyama inayozungumziwa kwenye kitabu cha Ufunuo ni mafundisho ambayo yameendelea kutolewa na watu wameendelea kuyapokea, ambayo sio yanayojenga katika Biblia.
Ndio.
Ukikuta ya kwamba mafundisho ambayo yanatolewa hayajajenga kwenye Biblia na unaendelea kuyapokea, ina maana kwamba umeamua kuipokea ile alama ya mnyama.
Ndio.
Na wewe kwa lugha nyingine ni kwamba unaendelea kujikabidhi katika makucha ya yule mnyama ili akutafune vizuri, ili akupoteze vizuri kabisa, ili ya kwamba lile lengo lako la kuwa msafiri wa kwenda mbinguni basi lipotelee mbali. Kwa hiyo ili kuepukana na hiyo alama ya mnyama, ya kupasa kuwa tayari kujikabidhi kufundishwa na Yesu mwenyewe kupitia kitabu cha Ufunuo ama kupitia Biblia nzima ambayo inafunua vizuri na kuweza kupatia mbinu za kuweza kuepana na hiyo alama ya mnyama ambayo Ibilisi anaendelea kuiweka kwa watu wake ambao wanakuwa kama wateja wake. Ndivyo unavyopaswa kujiepusha nayo.
Okay. Mtazamaji, ni mjadala wa kuangalia tathmini ya yale mahubiri na nitarejea kwako hivi punde, lakini kabla hatujaendelea naomba nirejee kwa mwinjilisti Chikwanda, ana neno hapa la kujazia kabla hatujaendelea zaidi na hiki ambacho kinafanyika hapa. Mwinjilisti, karibu.
Asante. Na kama alivyosema mchungaji wetu hapa, ndivyo ilivyo.
Ndio.
Tunapaswa kuyatii mapenzi ya Mungu. Lakini pia niongezee kwamba unajua katika ulimwengu huu Mungu ana alama yake.
Naam.
Yaani ana alama yake, yani watu wake watatambulika kwa alama ambayo ameiweka. Alafu na Ibilisi, unajua Ibilisi ndio maana katika kitabu cha Ezekieli 28 na Isaya 14 wakati wake unaweza kusoma, anatamani afanane na Mungu. Na yeye anataka kutengeneza himaya yake, na ndio maana ameanzisha hata yeye maelekezo yake. Sasa katika Biblia tunasoma katika ukisoma katika kitabu Ezekieli 20:20 anasema pale, anasema Sabato ni ishara kati ya mimi na ninyi. Mimi naomba tu labda anisomee mmoja wetu hapa asome Ezekieli 20:20 20:20.
Ezekiel 20:20.
Hata akianzia 19 pale itakuwa ni vizuri zaidi.
Haya. Nimpe nafasi Mwalimu Kefa atusomee Ezekiel 20 mstari wa 19 na 20.
Mstari wa 19 na 20.
Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 20 ule mstari wa 19 mpaka 20, neno la Bwana inasema, mimi ni Bwana Mungu wenu, endeni katika amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzitenda. Zitakaseni sabato zangu, nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Amina. Amina.
Karibu.
Sasa mtazamaji, unaweza kuona kwamba kumbe ili uwe upande wa Mungu lazima ukubali kuitunza Sabato. Hiyo ndio alama yake. Hakuna njia nyingine ambayo tunaweza kuambia wanadamu wenzetu ni hiyo, kwa sababu Biblia inasema uwe upande wa Mungu lazima uitunze Sabato. Anasema mpate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Sasa Mfalme Konstantino ambaye kwa kweli ukifuatilia mwaka 321 ndipo alipoanzisha siku ya Jumapili ambayo ikakubalika katika ulimwengu mzima. Mfalme Konstantino. Hiyo ni historia, naomba tu watazamaji muikubali historia kwa sababu haina kupinga.
Naam.
Kwa sababu ina mfalme huyu Konstantino ambaye alikuwa mfalme wa Roma ndiye alianzisha siku ya Jumapili na kwamba iwe ndio siku ya heshima.
Okay.
Na matokeo yake watu wakahama kutunza siku ya Jumamosi ambayo ni Sabato, wakafuata siku ya Jumapili. Sasa hapa sasa alama ya Mungu ni Sabato. Huyu mfalme ambaye alitengua amri ambayo Mungu ameiweka, akasababisha wanadamu wengi waifuate siku nyingine ya Jumapili. Sasa na yenyewe hiyo ina utawala wake. Sasa tunaposema kwamba tuwarejeshe wanadamu sasa wakubali kuwa upande wa Mungu, maana yake wakubali kutunza amri za Mungu, wakubali kutunza Sabato ya Mungu ikiwepo mojawapo, na hivyo watakuwa wanapokea alama ya Mungu.
Ile alama ya mnyama. Okay.
Lakini pia unapokataa sasa, Kwa kweli Mungu atafanya jitihada zote. Ndio maana ujumbe wa Injili, ujumbe wa malaika watatu unakwenda kwa kasi sana ulimwenguni isivyo kawaida, ili kuwashawishi wanadamu kukubali kutunza sabato ya Mungu na kukataa siku ya ibada ambayo haimo katika Biblia. Hapo Mungu anatuonya, anasema mtu atakayemsujudia huyo mnyama, maana yake utawala umeweka alama yake.
Ndio.
Umeweka utawala wake. Mtu atakayesujudia huyo mnyama na sanamu yake atakunywa mvinyo ya ghadhabu ya Mungu pasipo kuchanganywa na maji. Kumbe mnyama ambaye anaongozwa kwa nguvu za yule mwovu shetani alianzisha siku yake.
Ndio.
Na wewe ukiikubali hiyo siku, hata kama unafundishwa unaikataa, unakataa, basi utapokea alama ya mnyama.
Asante sana Mwinjilisti Chikwanda kwa ufafanuzi huo. Mtazamaji, tunaendelea na muda wetu pia sio rafiki sana, tunaendelea kukimbizana ili kuhakikisha kwamba tunakufikishia kile ambacho tulilenga kukufikishia kwa siku hii ya leo. Nisalie kwako Mwinjilisti, tukumbushe kidogo kabla hatujarejea kuliangalia hili somo mojawapo ambalo lilifundisha ambalo linasema anguko la Babeli.
Ndio. Sawa. Ndio.
Hebu tukumbushe kidogo pengine kabla sijarejesha mada kwa wageni wetu pia ambao tuko nao hapa siku ya leo.
Ni somo, asante sana.
Kwa ufupi sana kutokana na muda wetu pia. Naam.
Ni somo pana ambalo kwa kweli limeongelewa katika vipindi vyetu.
Ndio.
Babeli ina maana ni machafuko.
Naam.
Machafuko kwa ufupi ni machafuko. Na katika Biblia maana yake ni kwamba watu wanapoungana nje ya mapenzi ya Mungu, ile ni Babeli.
Ndio.
Watu wanapoungana kuvunja amri za Mungu, ile ni Babeli. Watu wanapoungana kuvunja sabato ya Mungu ambayo ni siku halali ambayo Baba wa mbinguni ametupatia, hiyo ni Babeli. Kumbe Babeli na upana wake, na ndio maana kwenye Biblia anazungumza, anasema kwamba tokeni watu wangu, msishiriki dhambi zake, kwa sababu ni mfumo ambao tayari umeanzisha ibada ambazo hazimo katika Biblia.
Ndio.
Kumbe Mungu anatuonya kwamba tutoke huko tufuate ukweli.
Okay.
Yaani kufuata ukweli tu basi.
Asante sana. Bila shaka nirejee sasa hapo hapo, nianzie kwa mama. Umesikia tathmini na ufafanuzi kwa ufupi kuhusiana na somo la Babel. Nini hasa neno lako kuhusiana na somo hilo kabla hatujavuka hapa na kuendelea?
Neno la Babeli ni uasi wa sheria za Mungu.
Ndio.
Na kwa sababu ni uasi wa sheria za Mungu, nilipokuwa nikisoma katika kitabu cha Isaya nikashangaa kuhusu hii habari ya Sabato.
Ndio.
Anasema kwamba Sabato haitakuwepo duniani tu. Maana tunapofanya uasi hapa duniani, tukaasi Sabato ya Bwana, inamaanisha kwamba hatutakuwa na nafasi kwenda mbinguni.
Ndio.
Kwa sababu ukisoma kitabu cha Isaya anasema kwamba hata Sabato itakuwepo mbinguni.
Ndio.
Anasema itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, Sabato hata Sabato. Wanadamu wote wataenda kuabudu mbele za Bwana. Sasa kama sisi tumeasi hapa duniani, huko mbinguni Bwana atakapotukusanya ili tuende kuabudu, itakuweje sisi tunaabudu siku nyingine? Maanake inatulazimu kwamba tumuombe Mungu aweze kutusaidia tuweze kuifuata hii Sabato ambayo ni ishara ambayo Mungu ni alama ya watu wake, na sio hapa duniani na hata mbinguni itakuwepo. Kwa hiyo tujihadhari kuanguka katika hilo anguko la Babeli.
Asante sana mama, nirejee kwako mchungaji pale.
Naam.
Umesikia vizuri sana kile ambacho kimeelezwa na miongoni mwa wageni wangu wawili hapa ambao tuko nao hapa.
Naam.
Umesikia vizuri sana kile ambacho kimeelezwa na mama yangu pale, lakini vile vile mwinjilisti Chikwanda kuhusiana na anguko la Babeli.
La Babeli ndio.
Tunaongezea nini?
Ni penda tu kunukuu ni Ufunuo sura ya 14 fungu la 8 inasema hivi: kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Ndio. Okay.
Anguko la Babeli linaashiria mwisho wa madanganyo.
Okay.
Babeli kama ambavyo jinsi ambavyo wengine wameendelea kutuzungumzia ni kwamba ni mji ambao unawakilisha machafuko, mji ambao uliokengeuka maagizo ya Mungu, ambao sasa tunatumia kama tunasema ya kwamba ambao unaongoza kwa madanganyo.
Ndio.
Kama ni upotoshaji wa kweli ya Mungu, ndio ambao unaongoza kwa mapotosho. Na wanadamu wengi wamepotoshwa na mafundisho ya uongo ambayo chimbuko lake ni nini? Ni Babeli. Sasa Anapokuja kuzungumzia kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba anguko la Babeli, ni kwamba inaashiria kwamba tamati ama mwisho wa madanganyo kwa walimwengu.
Ndio.
Amen.
Na sasa hakuna nafasi tena ya Babeli kuendelea kudanganya ulimwengu, ambapo sasa utakapotimia unabii na watu kwamba sasa ni kama karibu na ukombozi wa wanadamu.
Okay. Anguko la Babeli hili litatokea tu pale ambapo mtashika amri za Mungu na kutekeleza yale yote ambayo Biblia imeagiza.
Ndiyo.
Na tafsiri yake ni nini sasa? Pale ambapo Babeli inaanguka, maana yake ni kwamba ndio wakati ambao shetani sasa anaelekea kufanya nini? Kushindwa. Turejee hapo sasa kwako Mwalimu Mshuda. Kushindwa kwa shetani bila shaka ni furaha kwa upande wa pili, hawa ambao wamemtegemea Mungu. Japo si rahisi, tukinukuu pia katika vitabu vya Biblia, hata Biblia yenyewe imeeleza kwamba litakuwa ni pambano kuu mpaka yule adui aweze kuanguka. Na hata katika uhalisia, pindi mnapopigana vita si rahisi kumwangusha adui yako. Na pindi anapoanguka, maana yake ni kwamba furaha inakuwapo upande wa pili.
Ushindi.
Tufanye nini basi katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kumfanya huyu shetani ashindwe?
Napenda kwanza kushukuru kwa ajili ya kitabu hiki, maana kimeandika kwamba umeanguka, umeanguka Babeli mji mkuu.
Babeli.
Mahali fulani pia ameandika mama wa makahaba, ina maana ni mama pia amezaa makahaba wengine. Na kwenye Biblia kama unakumbuka, hata mwinjilisti alifundisha, unapozungumza mwanamke hiyo ni kanisa, na maana kuna kanisa ambayo ni kahaba, ila sasa hili linaitwa ni Babeli mkuu na ni mama.
Okay. Ndio kahaba mkuu lilikuwepo hilo somo.
Kwa kumbe kuna kanisa ambalo limezaa makanisa mengine ambayo yanazungumza nini?
Ndio.
Uongo. Na huu uongo ili ukome, mwisho wake ndio ambao tunautazamia sasa, kwamba mahali ambapo tutapofika watakaochukua ni wale tu wanaheri wale ambao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Imani ya Yesu ni nini? Imani ya Yesu ni ushuda ambao tulijifunza session ile ya mwaka 2020, ushuda wa Yesu Kristo.
Naam.
Kwa kumbe tunapoelekea anguko la Babeli, Babeli inaenda kuisha na ndio tamati ya ulimwengu huu.
Okay.
Kwa
Viongozi, malizia pengine kabla sija.
tamati ya ulimwengu huu inaisha kwa anguko la Babeli. Na Babeli anguko lake ni pale atakapofunuliwa uasi wake.
Okay.
Uasi wake unafunuliweje? Kupitia neno linavyotangazwa hivi. Yaani umesikia leo mwinjilisti ametangaza habari ya kitabu cha Ufunuo.
Ndio.
Ndivyo hivyo anafunuliwa huyo Babeli. Kwa watu wanapoyasikia haya maneno ya unabii wa kitabu hiki, tayari anafunuliwa nani sasa? Babeli. Kumbe Babeli ndo ana sifa hizi. Maana mwinjilisti kama unakumbuka alitaja sifa za Babeli.
Naam.
Kwa zikataja sifa zake kwanza, ni uongo, kazi yake ni uongo. Hahubiri neno la Mungu, anahubiri nini? Uongo, na akazalisha viuongo, makanisa vingine ambavyo vinazungumza uongo. Na leo tunashuhudia makanisa mengi yanazungumza uongo, hawajikiti kwenye nini? Amri za Mungu. Kwa tunapelekea mwisho, tunavyofunua hivi, kadi watu wa Mungu wanavyoelewa ukweli huu, ndio anguko lake. Kunakoelekea atakosa, watu wote wataona, oh, kumbe yale yanayozungumzwa ni haya.
Naam.
Kwa kumbe wanaheri sasa ambao wanayosikia na kumkimbia huyu kahaba. Wanapomkimbia ndio wanafanya mwisho ufike sasa. Kwa kumbe wakichelewa tu, maana muda ni mchache sana nao, na ndio maana kazi yake ni kubwa. Wakichelewa, linapoanguka ili anguko lake linapoenda kutokea, maana anguko lake anasema ni kubwa mno, halijawahi kutokea.
Naam. Asante sana.
Anapoenda kuanguka anaanguka na watu wengi. Kwa uwe makini.
Asante sana. Nirejee kwako mama pale kabla sijamrejea mwinjilisti Chikwanda kwa ajili ya kwenda kumaliza maliza kabisa. Umesikia vizuri sana Mwalimu Mshuda alichokisema kwamba anguko la Babeli linapokwenda kutokea, basi tuna nafasi kubwa sana ya kuhakikisha tunatekeleza yale tunayofanya.
Ndio.
Wakati sasa anguko la Babeli likielekea, viongozi wa dini wana nafasi gani hapo katika kuhakikisha kwamba tunamshinda huyo adui?
Viongozi wa dini mimi ninachowaomba wawafundishe watu ukweli, kwa sababu wasipowafundisha watu ukweli wanasababisha watu wengi wasio na hatia wakapotea kwa sababu ya manufaa yao au kwa sababu nyingine ya kutokuelewa wenyewe.
Ndio? Naam.
Na kama unaona huwezi kuelewa neno la Mungu, ni afadhali usiwafundishe watu, kwa sababu unapozidi kuwafundisha watu uongo, ndivyo watu wengi wanazidi kupotea.
Ndio.
Ndivyo unakuwa wewe ni ajenda wa shetani kuwafanya watu wengi wawe upande wa shetani.
Okay. Okay.
Kwa sisi tunachokiomba kwa watu hawa wenzetu ambao ni wachungaji, wahubiri, wainjilisti, wafundishe kitu ambacho kimeandikwa katika neno la Mungu. Wasiwafundishe watu uongo.
Okay.
Maana wanapofundisha uongo inakuwa ni shida.
Naam.
Watu wengine hata kusoma Biblia hawawezi.
Ndio.
Anasema mchungaji amesema.
Naam.
Mchungaji amesema, na baki ameshikilia tu hicho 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 tu. Mwisho wake anapotea. Na ndio maana Yesu anasema kwamba siku za mwisho Yesu atakapokuja, watu wengi watasema, Bwana, tulifanya miujiza kwa jina lako.
Ndio.
Bwana, mbona sisi tulifanya kazi yako sana? Imekweje leo unatukataa?
Ndio.
Ni kwa sababu ya hawa wakubwa ambao ni wachungaji wetu kutufundisha uongo na kutufanya tuwe katika anguko la Babeli. Kwa ninachoomba watu wa Mungu, jinasueni kutoka katika ubabeli huo, mfuate ukweli wa neno la Mungu, ili siku ya mwisho wanadamu wote tukaweze kufurahi pamoja na Bwana.
Asante sana. Asante sana. Basi kwa wakati huu naomba nitoe nafasi ya sekunde takriban 30 tu kwa kila mmoja kabla hatujaagana hapa, nisikie neno lenu wakati tukielekea kuhitimisha kipindi. Karibu sana, nianzie na upande wako mchungaji kutoka shule ya sekondari ya Gilgal, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kitabu cha Ufunuo sura ya 21 na 22 inatoa tumaini kwa wanadamu wote ya kwamba baada ya dhiki zote za dunia tunazozipitia sasa tutaweza kurithi mbingu mpya na nchi mpya.
Amina. Amina.
Lakini ametoa ufafanuzi kwenye ile Ufunuo sura ya 14 fungu la 12 ya kwamba wale watakaoirithi ile mbingu mpya na nchi mpya ni wale waliozishika amri za Mungu. Shika amri za Mungu kama kanuni ya kufanya wewe kurithi uzima wa milele. Amina.
Asante sana. Wakati huyo ni mwalimu mchungaji wa shule ya sekondari ya Gilgal. Ninaye pia mchungaji na mwalimu, kumradhi, ninaye pia mwalimu hapa Mshuda. Karibu sana. Sekunde 30 za kuhitimisha.
Asante. Tunamshukuru Mungu ya kwamba nadhani sasa kitabu hiki kimefunuliwa na watu sasa wayasikie maneno haya.
Amina.
Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana. Ukishasikia kuna heri. Hata kama ukishasikia na ukayatenda maneno ya kitabu hiki, hata kama nitakufa leo, bado kuna heri.
Kuna heri
Na bahati nzuri heri anasema kama mchungaji anasema Ufunuo 21:22, anamaliza kusema kwamba tazama kuna mbingu mpya na nchi mpya, ambapo katika huko hakutakuwa na machozi, hakutakuwa na magonjwa, hakuna huzuni, ni furaha tele.
mpya. Okay.
Ni bora ukatamani tamanio lako uipate hiyo nchi mpya.
Asante sana. Unapoyasikia haya ni wakati wako wa kuweza kufanya tathmini na kuchukua hatua za mapema. Mlete mtoto wako hapa Gilgal Sekondari. Hawa ndio wadhamini wakubwa ambao wanatuweka hapa kupitia shirika la Gilgal Redemption Ark, ndio ambao wametufadhili hapa. Basi ninatoa nafasi kwa mtoto wako kuanzia miaka 2 na kuendelea, ambaye atapata nafasi ya kujiunga na shule ya msingi kule shule ya msingi Gilgal, lakini vile vile kwa wale ya kidato cha kwanza mpaka cha sita, mlete hapa Gilgal Sekondari ili aweze kupata elimu iliyo bora. Si ndivyo mwalimu eh?
Hakika karibuni sana.
Hebu wakaribishe wazazi kwa ufupi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nawaalika Gilgal shule ya msingi na Gilgal sekondari, mahali ambapo mtoto atapata elimu linganifu, yaani ikimaanisha elimu linganifu kimwili, kijamii na kiroho.
Asante sana. Naam. Asante.
Anapopata hivyo vyote, uhakika ni kwamba hutampoteza, badala yake utamuona kwenye ufalme ujao ambao tunajifunza hapa.
Asante sana. Huyo ni mkuu wa shule ya sekondari ya Gilgal, ndio ambao wametufadhili kwa kiasi kikubwa na kutufikisha hapa tulipofika leo kwa ajili ya kukuletea chakula hiki cha uzima. Basi narejea sasa kwa mwinjilisti Chikwanda kwa ajili ya kuweza kuhitimisha rasmi matangazo yetu. Mwinjilisti, kabla hatujahitimisha, umepata kusikiliza na kutizama maoni ya watazamaji wetu kutoka maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali, tukiwemo kule Mwanza, Geita, Njombe, Ruvuma, Mbeya, Dodoma na maeneo mengine. Vipi tathmini yako kati ya yale ambayo umesikia maoni yao?
Nashukuru mtangazaji. Kwa ujumla maoni ya Watanzania kwa kweli yako chanya. Wengi wengi sana ambao wanasema kwamba sisi hatukujua ujumbe unaopatikana katika kitabu cha Ufunuo kwamba ndivyo ulivyo rahisi na kwamba Mungu anatutakia mema, baraka, ili tuurithi uzima wa milele. Wamekubali kwamba wamefunguliwa, na mimi labda niwatie moyo kwamba waendelee na waendelee hivyo.
Ndio.
Na wakati mwingine kama kuna maswali basi, unajua kanisa la Waadventista wa Sabato Mungu amelibariki sana. Ila sasa hatuwezi kujua watu wanaoingia humo ni wa namna gani, lakini Mungu amelibariki. Wana hazina kubwa sana, wana vitabu vingi sana ambavyo
Ndio.
Watanzania wakiving'ang'ania na kuvisoma vitabu hivyo watakuwa na upeo mkubwa na watajiepusha na hawa manabii wa uongo na hawa watu wanaowadanganya watu kwa mambo ya ajabu sana. Sijui wana roho ya namna gani, lakini tukivisoma vitabu hivi vinavyopatikana katika hazina la kanisa la Waadventista wa Sabato, watu watajua ukweli. Na mimi niwatie moyo
Okay. Naam.
kwamba ebu sasa ifike mahala unatoa uamuzi wenye busara.
Naam.
Uamuzi wenye busara ni kwamba unasema sasa uongo basi, nifate ukweli.
Okay.
Ukiufuata ukweli utakuwa huru. Na habari njema hizi kila itwapo leo zinakuwa mpya. Na naamini kabisa kwamba tutaendelea hata mwaka 2023 tutaendelea kuwapelekea Watanzania mambo mapya ambayo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu watagundua kwamba kweli njia ya uzima ni hii.
Amina. Amina.
Na mimi naamini kwamba tutafanya mambo hayo na tutaendelea kuhubiri Injili mpaka Yesu atakapokuja, na hata kama atatukuta tumelala, basi na wengine watachukua zamu yao kuhakikisha kwamba wanaendelea kuhubiri Injili mpaka Kristo atakapokuja.
Naam, hii ni Star TV Tanzania, Afrika Mashariki. Tumeendelea kuwa pamoja na wewe tangu mwanzo na sasa hivi tunafika mwisho. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kutoka kule Kenya, Uganda, Burundi, lakini vile vile bila kusahau nchi zingine za ughaibuni kule Afrika Magharibi. Asante kwa sababu umechagua nafasi hii ya kuifuatilia Star TV Tanzania. Tumekuwa na wewe tangu mwanzo na sasa hivi tunafikia tamati ya kipindi. Mimi naitwa Dickson Kanyika. Asante kwa sababu umeshiriki na mimi tangu mwanzo mpaka sasa hivi tunafikia tamati ya kipindi. Sasa wakati tunaelekea kuhitimisha, ni nafasi kwako ya kuweza kufanya uamuzi ulio sahihi kupitia kile kilichofundishwa hapa, ukakichukua na kukitendea kazi kwa ajili ya kutekelezwa matakwa na maagizo ya Biblia, ikiwemo kutekeleza zile amri 10 za Mungu. Mimi sina la ziada, ni kushukuru sana kwa sababu umechagua Star TV Tanzania. Endelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinaendelea kuruka hapa. Tukutane wakati ujao, Mungu akijalia. Mimi ni Dickson Kanyika, kwa heri.
Amina. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.